Sanchi the World ni miongoni mwa wadada ambao kutokea hapa 255 wamejaliwa kuwa na shape fulani hivi kali na amazing. Sasa ukitaja huko social media wadada ambao wamejaliwa kuwa na shape hizi, ukimtoa Posh Queen ambaye alitrend sana hivi karibuni kutokana na shape yake, wengi wakasema pengine akatengeneza, wakawa wanataka kujua, lakini mwisho siku yeye mwenyewe akasema kwamba shape yake ile ni halisi na hakuna swala lolote la kuongeza masuala ya kuongeza hizo fake hips na vitu vingine kama hivyo. Lakini Sanchi the World ni miongoni mwa wadada vile vile ambao wamejaliwa sana, sio kidogo. Utakumbuka hata Idris alimtumia kipindi kile kumtania Eric Omondi kipindi kile kwenye michuano ya AFCON kwenye game ya Taifa Stars na Kenya. So unaweza kaelewa, na ukipita kwenye page yake ana followers zaidi ya 880,000, lakini huyu ni mwanadada pekee ambaye ukipita kwenye posti zake kukutana na matangazo ya biashara ni nadra sana. Kwa sababu gani? Unajua watu wakifika kwenye picha yake lazima wanakuwa na kitu cha kusema. Kwa unajikuta mtu hata alikuwa anataka kuweka tangazo inabidi tuweke neno au comment kutokana na kile kinachoonekana, na amekuwa na post picha za mitego sana sana.
Kitu gani hicho kuonekana?
Sasa hizi picha zimekuwa zinawatesa sana mabaharia. Yaani kiufupi Shepu'ya Sanchi the World imekuwa inawatesa sana mabaharia. Mabaharia hawa sio wale wanaozamia meli ama wale wanaohudumu kwenye meli na wengine. Hapana, mabaharia hawa wanazungumzia wale wazee wa totos, wanaume wa mishemisha au vipi bana?
Msamishe vipi yani?
Sasa hapo utajiongeza, utaelewa. Nikisema mishemisha kama hujaelewa inabidi kidogo ujiongeze. Sasa wamekuwa wanaumia sana, na ukipita kwenye post, I mean kwenye hizi post za Sanchi unaweza kaona the way wanaume wanaumia sana. Yaani amekuwa anawanyosha kweli kweli. Sasa bwana, kuna picha ambayo aliposti hapa Sanchi. Hii moja aliposti akaandika kwamba tuoge ya vuguvugu, maji ya baridi siyawezi, si unanijua nina ugonjwa wa kutetemeka. Hii ni mistari ya Mbosso by the way kwenye wimbo wake huu mpya. Alafu akaweka kwenye hiyo caption kuna picha ambayo inamuonyesha akiwa amekaa, alafu amekaa kwenye kama kwenye kiukuta fulani hivi, kwenye kivaranda au sio? Ni kivaranda, kibaraza hichi, kivaranda au sio?
Varanda hii.
Yes, alafu amenyosha miguu na nini, alafu unajua mtu mwenye shape akikaa hivi kama Vera Sidika uliona pale akikaa, kuna kama duara linajitengeneza hivi kutokana na shape lake, yani kuna utaona kuna mzunguko fulani unatengenezeka amazing. Sasa of course Sanchi naye ndio hivyo hivyo, mzunguko umejitengeneza huo. Umeona bwana? Ukipita kwenye hizi comments ndio unaweza ukaona jinsi gani pengine mabaharia ama wanaume hawa ambao wanajiona ni majemedari wa watoto wa kike wanavyoumia ama wanavyoteseka humu kwenye comment. Of course ni comment za kuchekesha sana, zingine nyingi nyingi sana unaweza kuzipitia hapo kwa ukipata time yako. Lakini picha nyingine ambayo amekuja kuiweka ambayo imekuja kuwa na comments na kuzua maneno mengi ni hii picha ambayo ameweka, alafu ameziweka picha nne by the way, na kwenye hizi picha akapiga mapozi tofauti tofauti. Umeona? Kwanza kwenye caption ikaandika kwamba Queen of Seduction, alafu akaweka emoji za kopa kopa, alafu akasema pick your favorite picture. Unajua zile ya kwanza, ya pili ama ya tatu. Sasa ukiziangalia hizi picha ya kwanza, ya pili na ya tatu ni picha ambazo kwa kweli inatakiwa kidogo uwe mstahimilivu kuzitazama. Kama sio basi kidogo inawezekana mambo yakakuharibikia popote ulipo.
Mi najikaza hivyo. Mi najikaza, nikaza hivyo hivyo. Kwa nini nasema mambo yaharibike? Unajikaza tu. Mabaharia.
Baharia.
Mabaharia hali si shwari. Wewe ni baharia ndugu yangu?
Mimi sio baharia bwana.
Wewe sio baharia?
Mimi sio baharia.
Kabisa.
Tabia za mabaharia unazijua. Mimi sio baharia.
Mimi ukinitazama unaonaje?
Sasa mimi nitakutazamaje usiseme mwenyewe kama baharia au vipi?
Mimi sio baharia pia.
Mbona unakala?
No, lakini kiukweli Sanchi ana ile tu gurudumu. Sanchi ana mzigo. Umeona, Sanchi ana mzigo ndugu yangu, ndio maana na yeye mwenyewe amejua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia umbo misibantum, yale maumbo ambayo yapo Afrika peke yake, huko Ulaya hakuna. So anapiga picha kama hizo, ndio maana pia kama anavyosema Chris hapa, hawezi kukuta matangazo kwenye peji yake. Asilimia kubwa ni comments za watu kuhusu picha yake. Akili hata ya kutoa tangazo huwezi kuipata, huwezi kuuza kiwanja, hawezi kuuza nyumba,
Masuala ya akaunti hii inauzwa, uwezo kayakuta kwa Sanchi.
huwezi kuuza account wala kuuza sijui nini hivyo yani, wala mganga wa jadi huwezi. Yani wewe lazima akili yako iwaze ambacho umekiona pale. Na pale wanaona hivyo umbo kubwa, wengine huita baragumu, wengine huita mzigo, wengine huita pakacha, pakacha la maembe.
Unajua paka la nembe lilivyo kubwa fulani hivi. Sasa yeye alivyo, unajua kama anavyosema Chris, yani huku juu ni mdogo, alafu chini umeona chini kukubwa. Kwa hiyo anapokaa unakuta huku yani kuna enea yani ile yani center of gravity. Unasoma physics, ile center of gravity. Yani uzito unaelekea chini yani. Kwa hiyo najua zile sehemu ambazo anakalia yani pale uzito unakuwa unaongezeka. Kwa hiyo kuna pressure ya kutosha. Kwa hiyo unapoangalia unaona kabisa mabaharia wanakuwa, mbona wacheka ndugu yangu? Wewe unacheka nini?
Comment zinachekesha sana, endelea. Endelea.
Afu je baharia.
Mimi baharia.
Yaani jamaa hapa napoongea naye kwanza amesweat. Umeona? Alafu amefungua vifungo vya shati. Umeona? Mbona unahisi joto yani baada ya kuangalia picha ya Sanchi?
Mambo mazito. Sasa bwana, ngoja kwanza nisome comments. Unaweza ukaelewa ama kupata picha ya kile ambacho nakiongea. Na kwanza Sanchi mwenyewe ameshagundua wanaume the way wanaumia ama mabaharia ambavyo wanateseka sana na shape yake. Sasa yeye mwenyewe amekuwa anaweka kama kuwanyosha ama kuwakomesha hivi. Sasa kuna huyu mmoja akasema nakupenda kuliko neno lenyewe nakupenda. Sanchi akasema asante. Huyu mwingine akasema wanawake ambao ukiambiwa tuma na ya kutolewa na ya kutolea huumii roho. Unajua kuna zile muamala unamtumia mtoto wa kike alafu anakuambia tuma na ya kutolea. Kwa anasema kwa mtu kama Sanchi hata akikwambia hivyo huwezi kuumia roho. Huyu mwingine akasema I have never seen a better looking woman ever than you. Kwa maana kwamba sijawahi muona mwanamke ambaye anaonekana vizuri, mwenye muonekano mzuri kama wewe kamwe.
Tangu dunia iumbwe.
Tangu dunia iumbwe, kwa mujibu wa huyu jamaa. Na jamaa mwenyewe hapa amekuja comment. Huyu mwingine akasema Sanchi mchumba, basi tusamee sisi wanaume mwe, tumekukosea nini? Sanchi akamwambia basi yameisha. Huyu mwingine akasema napenda sura yake tu, mengine anabaki nayo mwenyewe. Sawa. Huyu mwingine amekuja sasa anasema ama kweli wewe ni mama wa dunia, atakayebisha na abishe, wewe ni rasilimali ya taifa. Sawa. Huyu mwingine akasema utaua kuku wa kienyeji huko. Sijajua sasa kwa kienyeji inamaanisha nini. Hasa kuna hii moja ndio imenichekesha sana. Anasema hivi, kwa wale mnaosikiaga uchumi wa Marekani ni mkubwa, basi hii ndiyo maana yake. Unajua zile kwa sababu shape ile ni kubwa. Kwa anasema kama kwa wale ambao mnasikia uchumi wa Marekani ni mkubwa, basi Sanchi inaweza kuwa ni miongoni mwa tafsiri ambazo zinaweza kufanya uelewe vizuri uchumi wa Marekani.
Unajua Marekani wanapenda sana mambo haya. Mizigo wa Marekani wengi yani wanapenda sana mambo haya. Ndio maana Maalim Sheikh Pozeo popote alipo alisema yeye anapenda wanawake wenye mizigo. Umeona, wanawake wenye maumbo makubwa. Yaani labda itokee bahati mbaya tu kuwa na wanawake ambao hawana maumbo makubwa. Yaani yeye anapenda, umeona, wanawake wenye mizigo, anawaita misibantu. Kwa kauli, so mimi hiyo ni kauli ya Maalim Sheikh Pozeo, alikuwa anasema hivyo. So kuna wengine wanapenda hivyo, ndio maana wanaachia maoni yao, ila kuna wengine wao hawapendi, wao wanapenda tu vipotable. Lakini Maalim Sheikh Pozeo na mabaharia wengine wanapenda kama wanapenda hiyo nani hiyo mizigo.
Sawa.
Msambwanda.
Sawa, ngoja kuna comment nyingine anasemaje? Huyu amesema yani nimeingia tu Instagram sasa hivi nimepata mshtuko wa moyo baada ya kuingia kwenye hiyo page ya Sanchi. Kuna huyu mwingine akaja kusema kwamba ningekuwa na vyote, mi vyote ningeshakupa kitambo sana, hata sijiulizi mara mbili. Sasa by the way ukipita comments nyingi zinachekesha sana, unajua zile. Anasema kivutio cha nchi, da we mzuri hadi basi ujue, lakini nikuombe kitu kimoja, usitutege kwa hivyo da.
Mimi nasipenda.
Sasa bwana mabaharia
Mimi
Upendi?
sipendi yani vitu kama hivyo.
Upendi nini yani?
Mimi sipendagi sana.
Sasa sisi sio mabaharia, mabaharia wanaumia huku.
Mimi waga na wewe umi.
Mimi siumii, nitaumia vipi bwana?
Mbona wasweat sana hapo?
No, unacheka, unajua kunaweza sometimes ukacheka alafu mpaka jasho linakutoka.
Mbona umevua t-shirt?
Sasa maneno yako unataka kuwadanganya watu sasa.
Mbona umefungua vifungo vya t-shirt?
Hapo unataka kuwadanganya watu sasa.
Mbona umevua kofia? Kwa nini yani? Yani nini ambacho kinafanya wewe kidogo umefadhaika ghafla baada ya kuona vitu vya huyo Sanchi?
Sasa kuna huyu mmoja anasema kwamba mpiga picha hajawahi kutuangusha wapenzi watazamaji, mwambie abarikiwe sana na Bwana. Afu akaweka emoji ya kucheka.
Sisi sio mabaharia. Sisi hatupendi sana yani. Labda itokee bahati mbaya tu.
Kuna mwingine anasema kwamba hii ndio peji pekee ya Sanchi ambayo anamaanisha peji ya Sanchi ambayo ninaweza nikashinda asubuhi mpaka jioni nikitalai tu kuangalia picha za Sanchi the World. By the way, ukipita kwenye peji ya Sanchi unaweza ukajionea mwenyewe. Amekuwa ni mtu ambaye anawatesa sana mabaharia ama wanaume kwa hii shape yake. Unajua, na wengi wamekuwa wanaumia sana. Na nimesema ni peji ambayo iko clean kwa maana kwamba kwenye sehemu ya comments huwezi kukuta matangazo sijui na account hii inauzwa, sijui ni nini inauzwa, kwa sababu hata wauza account nao wamefika sehemu wametekwa. Unajua wametekwa na kile ambacho kinaonekana.
Unajua Mchaga huyo.
Ndo maana wanasema fahari ya Kilimanjaro, rasilimali ya taifa.
Mtoto wa Kichaga huyo, Kilimanjaro huko umepoa mlima, lakini pia wakapoa na Sanchi.
Bwana Sanchi.
Angareni bwana Wachaga go Kilimanjaro kumepoa mlima, mmepoa Sanchi. Watu mnaumiza tu kwa Instagram, lakini si hatuumii.
Si hatuumii bwana. Anyways, wewe mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Na tuambie wewe, je, ni baharia au sio?